Anayestaajabu ya Musa ataona Firauni. Huko Marekani mnamo mwaka 1968 alikuwepo bwana mmoja aitwaye Plantin Yudin. Huyu ni binadamu wa kwanza kukubali kuchangiwa damu ya mtu aliyekufa kwa ajili ya kunusuru uhai wake. Tuachane na mambo ya bwana Yudin, tuhamie kwa huyu admini wetu wa grupu hili la maajabu ya dunia. Amefanya utafiti wa kina na kupata majibu yasiyo na shaka ya klabu kubwa na maarufu zaidi duniani kama ifuatavyo. Juventus ni klabu ya soka inayoshiriki ligi kuu nchini Italia. Kwa sasa imewekwa katika nafasi ya 10 katika orodha ya klabu maarufu zaidi duniani. Klabu hii ina mashabiki wanaokadiriwa kufika milioni 21 ya duniani kote. Hii inatokana kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ikiwemo kuwahi kuchukua kombe la ligi kuu nchini Italia mara nyingi zaidi, lakini pia ikiwa ni pamoja na kufika hatua robo fainali ligi ya mabingwa barani Ulaya, yani nazungumzia UEFA Champions League msimu 2012-13. Lakini pia kitendo cha kusajili wachezaji wakubwa kama kina Cristiano Ronaldo kimesaidia sana klabu hii kuwa kwenye 10 bora ya vilabu vikubwa duniani. Inter Milan ni klabu ya soka inayoshiriki ligi kuu nchini Italia. Ipo katika nafasi ya 9 katika orodha vilabu vikubwa na maarufu duniani. Klabu hii inatarajiwa kuwa na mashabiki milioni 24 duniani kote. Hii kutokana na kuwa moja ya klabu kongwe barani Ulaya. Ilijizolea mashabiki wengi duniani kote, hususan kipindi ambacho ilikuwa chini ya kocha msema hovyo, kocha ambaye ameaminika kuwa kocha wa kipekee, yani nazungumzia Special One Jose Mourinho. Bayern Munich. Bayern Munich ni klabu inayoshiriki ligi kuu nchini Ujerumani inayokadiriwa kuwa na mashabiki milioni 50 duniani kote, hali inayofanya kushika nafasi ya 8 katika orodha ya klabu maarufu zaidi duniani. Hii imetokana kufanya kwake vizuri katika ligi kuu ya Bundesliga pamoja na michuano ya UEFA Champions League kwa mara nyingi zaidi kama inavyojulikana. Liverpool, majogoo wa London, ni klabu ya soka inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza. Imekuwa ikifanya vizuri kwa siku hivi za karibuni katika mashindano mbalimbali, ikiwemo katika klabu mashuhuri yenye mashabiki wengi wanaokadiriwa kufika milioni 70 duniani kote. Hivyo inashika nafasi ya 7 kwa kuwa klabu maarufu zaidi duniani. AC Milan ni klabu ya soka inayoshiriki ligi kuu nchini Italia. Kwa sasa imewekwa katika nafasi ya 6 katika orodha ya klabu maarufu zaidi duniani kwa kuwa na mashabiki milioni 68 duniani kote. Hii inatokana kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ikiwemo kushika nafasi ya 4 za juu kwenye ligi ya Italia kwa muda mrefu bila kushuka, lakini pia imekuwa ikishiriki mara nyingi ligi ya mabingwa barani Ulaya, yani nazungumzia UEFA Champions League, na ina historia nzuri katika kuchukua mataji. Arsenal washika mitutu wa London ni klabu ya soka inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza. Pamoja na kutofanya kwake vizuri katika michuano mbalimbali, bado imeendelea kuwa klabu mashuhuri yenye mashabiki wengi. Klabu hii ina mashabiki wanaokadiriwa kufika milioni 115 duniani kote. Hadi hivi sasa mashabiki wa klabu hii ni wavumilivu sana kuliko mashabiki wa timu nyingine yoyote duniani. Pamoja na uvumilivu wao walionao mashabiki wa klabu hii, klabu hii ina sifa moja kipekee, sifa ambayo klabu zote duniani hazina. Sifa hii ya kipekee ni kuwa na mashabiki wake. Kama ulikuwa hujui, klabu ya Arsenal ndio klabu inayoongoza kwa mashabiki wake kujiua, na matokeo ya kujiua kwa mashabiki wa klabu hiyo hutokea duniani kote kila mwaka, hasa pale inapopoteza kwenye mechi muhimu. Kutokana na idadi ya mashabiki iliyonayo klabu hii ya Arsenal, hivyo inashika nafasi ya 5 kwa klabu maarufu zaidi duniani. Na inasadikika mashabiki wengi wa klabu hii wanapatikana katika mabara ya Asia na Afrika. Yani nazungumzia Arsenal the Gunners hapo. Chelsea the Blues ni klabu ya soka inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza ambayo miaka ya hivi karibuni imekuwa ikifanya vizuri katika michuano mbalimbali na imeendelea kujikusanyia mashabiki wengi duniani. Klabu hii ina mashabiki wanaokadiriwa kufika milioni 140 duniani kote. Hadi hivi sasa inashika nafasi ya 4 kwa kuwa klabu maarufu zaidi duniani. Real Madrid ni klabu kubwa ya soka inayoshiriki nchini Hispania. Imekuwa ni klabu inayofanya vizuri kwa muda mrefu sana.
Kinachovutia watu wengi duniani ni mipango ya klabu hiyo kusajili wachezaji wote maarufu duniani kama vile Ronaldo de Lima, David Beckham, Luis Figo, Zinedine Zidane, jambo ambalo limeongeza mashabiki wengi duniani. Klabu hii ina mashabiki wanaokadiriwa kufika milioni 180 duniani kote hadi hivi sasa, hivyo inashika nafasi ya tatu kwa kuwa klabu maarufu zaidi duniani. FC Barcelona ni klabu ya soka inayoshiriki ligi nchini Hispania. Imekuwa ni klabu inayofanya vizuri kwa muda mrefu sana, na kinachovutia watu wengi duniani ni mipango wa klabu hiyo kukuza wachezaji, lakini pia kucheza soka maridhawa, huku kuvutia kikubwa ni kuwa na nyota wake wa Kiargentina ambaye alishaondoka Lionel Messi, jambo ambalo limeongeza mashabiki wengi duniani. Mashabiki wa klabu hii wanaokadiriwa kufika milioni 260 duniani kote hadi hivi sasa, hivyo inashika nafasi ya pili kwa kuwa klabu maarufu zaidi duniani. Manchester United, mashetani wekundu wa London, ni klabu inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza. Pamoja na kutofanya kwake vizuri katika msimu huu wa ligi EPL, bado imeendelea kuwa klabu mashuhuri yenye mashabiki wengi duniani. Klabu hii ina mashabiki wanaokadiriwa kufika milioni 350 duniani kote hadi hivi sasa, hivyo inashika nafasi ya kwanza kwa klabu maarufu zaidi duniani, na inasadikika mashabiki wengi wa klabu hii wanapatikana katika mabara ya Asia na Afrika. Hizi ni klabu kubwa na maarufu duniani ambazo nimekujuza mimi Swale Shrimp wa Nyanga Online.